Hii Chelsea itatuua. Unaona ndevu hizi? Sio kwamba mimi sina buku ya kunyoa, lakini unaogopa kwenda saluni. Sasa Chelsea anacheza na Leeds United, game ambayo kwa macho ya kawaida unaweza ukaiona ni ya kawaida sana, lakini ni miongoni mwa game ngumu sana kwa Chelsea. Kwa sababu gani? Leeds na Chelsea ilikuwa ni bonge moja la rivalry. Mwaka 1960 mpaka 80 hawa watu walikuwa wanamwaga damu game zao. Game ya fainali FA Cup Chelsea pamoja na Leeds mwaka 1970 inasemekana ndio gemu ngumu na mbaya kuwahi kutokea kwenye historia ya Uingereza. Walipigana mateke, vipeps, vichwa, walirukiana mateke ya shingo, lakini mechi iliisha. Kwa nini waliuana kwenye ile game na game iliacha iendelee? Kwa sababu walikuwa wanapambana nani ni mbabe wa mwenzake. Rivalry imekuja kupungua mwaka 2004 kipindi ambacho Leeds alishuka daraja, lakini walikuwa wanauana. Hata ukiangalia katika listi, Leeds United mtu wa kwanza anayemchukia ni Manchester United, wa pili ni Chelsea katika listi yao ya klabu. Ni kiasi kwamba hii game ni ngumu na ni kubwa sana kwa mashabiki wa Chelsea. Swali ni je, wazawa wa Chelsea wa sasa hivi mnalijua hilo? Todd Boehly, wakina Eghbali wanalijua hilo? Kwa hiyo game ya Leeds ni vita. Walivyotufunga msimu uliopita 3-0, walishangilia kama wamechukua UEFA. Ni kiasi gani wanaichukia Chelsea. Kwa hiyo game ya leo kwa Leeds United ni nzuri sana, kwa sababu wanaingia wakiwa wameshinda game 5 mfululizo. Msimu 2024 hawajafungwa, sio msimu, mwaka 2024 hawajafungwa. Chelsea anaingia katika game 5 za mwisho, amefungwa game 2, ameshinda 2, amedraw 1. Tumetoka kufungwa Carabao Cup. Kwa hiyo momentum ya wachezaji imeshuka sana. Sasa nisikilizeni hapa. Kama anaweza akabadilisha mentality ya hawa wachezaji wa Chelsea, wakasahau ya nyuma, wakaingia na moyo na hanga na chachu ya kutoka na matokeo dhidi ya Leeds United, nitasema kweli sasa Pochettino amebalee. Lakini tukiingia tukacheza mpira mbovu kama ilivyokuwa desturi yetu, itagundua goma. Ndugu zangu, kazi ipo. Kwa hiyo tusubirie tuone game itakuwaje. Ni mimi Big P. Kabla sijamalizia kwanza, Nkunku kaumia. Nkunku ameumia, Pochettino mwenyewe hata hajui kaumiaje. Nitakuja kuongea hili swala. Kuna muda sasa umefika, inabidi tukubali uhalisia. Kuna watu watabidi waondoke Chelsea. Tunaamini tuna wachezaji, kumbe tuna maskrepa. Mtu unaumia sio mazoezini. Hata kocha mwenyewe anapewa taarifa kwamba umeumia, hajui umeumiaje. Kuna shida hapa. Ni mimi Big P, sign out.